Shikamoo mama.
Marahaba. Samahani binti yangu. Wewe ni nani humu ndani? Alafu inaonekana kama umelala hapa hapa.
Ndio nimelala hapa hapa. Kuna kijana nilikuja naye jana usiku.
Kijana? Kijana gani huyu? Humu ndani hakuna kijana zaidi ya mtoto wangu. Huyo kijana unayemzungumzia atakuwa anatokea wapi?
Basi itakuwa ni huyo huyo tu kijana wako.
Mwanangu mimi?
Ndio.
Kwa hiyo Changudoa bado upo hapo unafanya nini?
Koma wewe, mimi sio Changudoa. Pumbavu mkubwa wewe.
Sasa mbona unaondoka? Wewe si unajiamini wewe?
Mimi mbona sielewi? Kitu gani kinaendelea hapa?
Utaelewa tu. Nyie si mnajifanya familia yenu ni wema sana, kiasi kwamba watoto wenzenu wakifanya kosa kidogo tu wanaonekana hawana adabu, tabia zao mbaya. Sasa muite huyo mwanao akuelezee yeye mwenyewe huyu Changudoa wake kamtoa wapi na kwa nini kamleta humu ndani na wamekuja kufanya kitu gani humu ndani.
Unataka kusema nini? Mbona mimi sielewi? Umeongea mambo mengi sana. Kitu cha muhimu hujakiongea. Hebu niambie ni kitu gani kimetokea?
Huyo mwanao ambaye wewe unamuona malaika, ambaye hana dhambi yoyote kwenye hii dunia, unamchukulia kama mtoto mdogo. Jana kaenda baa kalewa, tena kaona haitoshi, kamnunua mwanamke, kaja naye mpaka nyumbani, wamefanya mambo yao. Tena alivyokosa aibu, ameingia naye chumbani kwetu, kitu ambacho hata mimi ambao unanionaga shetani, mpuuzi, sina adabu, mpumbavu, sijawahi kukifanya. Yaani kashindwa hata kujiongeza, atumie tu akili ndogo ya kuzaliwa, hata akaenda tu guest huko akafanya mambo yake akarudi nyumbani.
Naona umeongea kwa hisia sana. Ili jambo limekuumiza sana eh? Lakini sasa ngoja nikwambie. Wewe ni miongoni mwa wanawake wajinga wanaovunja ndoa zao kwa mikono yao wao wenyewe. Ungekuwa wewe hujafanya haya mambo, chanzo cha kulewa kwa mwanangu ni kwa sababu yako wewe. Ungelala humu ndani, mwanangu asingeenda huko nje kulewa mapombe na kuokota wanawake kurudi nao nyumbani. Wewe hapo na ujinga wako na upumbavu wako umekimbia ili mume wako asikupige mikanda. Msimamo wangu mimi uko pale pale. Wewe sio mke mwema kwa mwanangu.
Hello, mambo iti.
Poa, nani?
Umeshanisahau tayari? Okay, AB hapa. Tulikutana jana baa na ukanipa namba zako. Ni shabiki yako namba moja.
Oh, kumbe ni photographer AB, nimekujua. Niambie shabiki yangu.
Sorry Witi, tunaweza kuonana siku ya leo?
Hapana, kwa leo sina mudi ya kupiga picha. Siku nikiwa na mudi ya kupiga picha nitakupigia kwa sababu namba yako nishaipata.
Leo sikuwa na lengo ya kupiga picha, ila kuna kitu nilikuwa nahitaji tuzungumze. Kuna bosi wangu mmoja anataka umfanyie tangazo lake na ndio maana nimekucheki. Kwa hiyo nahisi kabisa wewe unaweza kufanya hiyo kazi.
Sawa, kama ni hivyo basi tuangalie mida ya mchana, maana sasa hivi kuna sehemu naenda mara moja.
Okay, basi sawa, nitaucheki hiyo mida.
Sawa, haina shida.
Ina maana huyu mwanamke hajarudi mpaka sasa hivi asubuhi. Atakuwa wapi? Na ujasiri wa kulala nje kautoa wapi? Au atakuwa kashapata mwanaume mwingine ndo anayemzuzua? Lakini siwazi ujinga kama huu. Mke wangu mimi namjua, ni mwaminifu tu, nahisi atakuwa tu kwa marafiki zake.
Inabidi nichukue simu nimpigie Asnati. Ila da, kwa maneno ambayo nilimwambia Asnati mara ya mwisho, hivi ataweza kuja kweli? Ngoja tu nimjaribu, itakavyokuwa ndo hivyo hivyo. Asnati, samahani kwa usumbufu. Kama utojali na kuomba nyumbani kwangu mara moja. Sasa hivi ndio. Samahani kwa usumbufu Asnati. Nimekuita hapa kwa sababu nina matatizo mwenzako. Na nimefikiria kwa haraka haraka, nimeona ndio ni mtu muhimu wa kwanza kuhusu hili tatizo langu ambaye unaweza ukanisaidia. Unavyoniona hapa, Feti hayupo na sijui kaenda wapi. Na uondokaji wake sio uondokaji mzuri. Jana tuligombana mimi na Feti na tulikorofishana vitu vya kitoto tu, lakini nikamwona mwenzangu kawa na hasira ghafla, akapaniki na kusema anaondoka. Niambia unaenda wapi, nitajua mwenyewe mbele ya safari. Kwa mpaka sasa hivi mimi nikachukua labda atatoka tu nje hapa, ataweka akili yake sawa, atarudi. Lakini nimekaa mpaka nikasinzia kwenye kochi mpaka sasa hivi asubuhi hajarudi na sijui yuko wapi.
Ndio. Sawa, lakini sitaki kujua mmegombana sana kuhusu nini. Ila nitakusaidia kujua Feti yuko wapi, alikuwa kwa nani, kwa sababu kama aliondoka usiku, sidhani kama alikuwa njiani tu barabarani. Ila nitakusaidia kujua alikuwa wapi Feti.
Nitashukuru sana na imani kwa sababu wewe yule ni rafiki yako na unamjua vizuri, pengine unajua ni sehemu gani nyingine tofauti na kwako anaweza akawepo. Naomba unisaidie kwa hilo.
Sawa, haina shida. Lakini Ivan, ina maana bado hujafikiria tu kuhusu ile swala langu mpaka leo?
Sijakuitia iko. Naomba fata kilichokuleta. Fata kile ambacho mimi nimekuitia hapa. Haya mambo mengine sio muda wake.
Mimi Abdalla Ali nimeamua kumwacha mke wangu Epifenia Binagi bila kulazimishwa na mtu yoyote yule, na nimekuacha kwa talaka zangu zote tatu. Kuanzia sasa wewe sio mke wangu tena.
Mwanangu, kwa nini unakuwa mdhaifu kiasi hicho? Ni aliyekuambia kulewa pombe ni suluhisho la matatizo yako ni nani? Na nani aliyekuambia kwamba maumivu ya mapenzi yanalipizwa? Wanaume wengi wanaumia kwa kushindana na wake zao. Nikwambie kitu mwanangu, suluhisho la haya matatizo yote wewe ni kumwacha huyo mke wako. Lakini ukisema uendelee kuishi maisha kama hayo, kwanza wajishusha hadhi yako, pili utakuwa na tabia mbaya chafu kama huyo mwanamke, na kuomba usije ukasubutu tena kufanya vitu kama hivyo.
Mimi naomba unisamehe sana mama kwa hichi ambacho nilichokifanya, lakini sikufanya kwa kupenda, ni hasira tu ndo ambazo zimenipelekea mpaka nikafanya haya yote. Jana mke wangu alipotoka, nilipokuwa namfuatilia, nilimuona na yule mwanaume wake, yule Mwarabu. Kwa hiyo hasira ndo zikanipanda, ndo nikaamua kufanya hivi ambavyo nilivyovifanya. Ila kiukweli hata mimi mwenyewe najutia sana hichi nilichokifanya, kwa sababu kwanza kimenidhalilisha sana na kushusha pia utu wangu. Lakini pia nimepata funzo sana kwa hichi ambacho kilichotokea. Kwa hiyo naamini mamangu sitorejea tena, naomba tu nisamehe.
Sawa mwanangu, nimekusamehe, ila usije ukarejea tena kufanya ujinga. Ufanye kama ulivyoniahidi.
Mama, mimi tayari nimeshakuahidi, kwa hiyo sitoweza kurejea tena huo ujinga ambao mimi nimeufanya.
Je, una taarifa kutoka kwa mke wako? Maana ametoka hapa ndani hayupo.
Hapana, mimi hajaniaga. Amekwenda wapi kwani?
Nilijaribu kumuuliza unaenda wapi, lakini si unajua tena jina nilokuwa nayo yule mwanamke. Amenijibu anavyojisikia yeye. Kabamiza mlango kaondoka zake.
Sawa mama, wewe usijali. Ila leo lazima nitakufurahisha mama yangu.
Haya mwanangu.
Ah? Oya omboi. Oya, mbona kama nakukumbuka mzee? Ah. Oya wewe ni mwanangu, nimekuchezeshea siku zile, si ndio wewe? Oya, dakika za mwisho mwanangu umeyumba, afu umeyumba kinoma yani. Sasa siku ile nimekuchezeshea lakini sijakusomea kesi. Sasa leo mwanangu, leo uko mahakamani. Yaani nakusomea kesi afu nataka utulie. Si umenielewa? Oya, yule demu mwanangu, demu wangu mimi, afu dakika za mwisho demu wa msela, oya 26 mwanangu nasebenza mtaa mzima hapa. Hakuna mtu hata huyu, hata mmoja anayeongea. Mimi nikiongea kila mtu anakaa kimya. Yule demu mwanangu ukiendelea kumfuatilia, oya nitakuja kukutia tia mabisu ya tumbo kwa babako wewe, afu dakika za mwisho ugeuke chekeche ile. Si unajua? Wamama watakuwa wanakuweka tuila nazi, wanakuchekecha, wanakutupa hivi. Zingatia mwanangu kodi, nitakuja kufanyia kitu kibaya wewe.
Usiolijua sawa na usiku wa giza. Wewe ni mwanafunzi tu, alafu sisi ndo walimu. Sasa endelea kula tu vya wadhaifu. Ipo siku 40 ikifika utabadilishwa jina.
Oya wewe, acha kunitolea namba wewe. Afu dakika za mwisho mimi sio unaniimbia imbia mashairi mzee, unaimba taarabu vipi babu? Umekuwa Leila. Oya sikia mwanangu. Mimi dakika za mwisho mwanangu mimi silembeshi. Mimi 26 afu dakika za mwisho 26 hatupangiwi maisha mwanangu. Sio 40 40, mimi sizingatia 40 wala nini. Mimi hata ukileta 100 mimi napita nayo. Kwa hiyo zingatia mwanangu, ukianzisha vita na mimi, oya jipange. Nitakuja kukufanyia kitu mbaya wewe.
Ngoja nikwambie kitu. Mimi ni kinyonga. Nabadilika rangi kutokana na kitu nilichokutana nacho. Hivyo ipo siku nitabadilika rangi, nitakuwa kama ulivyo wewe.
Oya mimi mwenyewe 26 kila siku nasebenza ile ile ile. Alafu mimi leo nimebadilika vile vile. Yaani kila siku 26 ha, ila leo nimekuwa 26 doli doli doli. Kwa hiyo zingatia kodi mzee, kuba babako.
Karibu sana Witi. Jisikie huru.
Okay, asante. Ni pazuri. Na hata hivyo nimepapenda sana.
Ungependelea kunywa kinywaji gani?
No, nipo sawa. Niambie bosi yuko wapi ambaye anataka nimfanyie promotion.
Nimekuita kwanza ili tuweze kuzungumza, alafu niweze kukutanisha naye. Kwa hiyo usijali kuhusiana na hilo.
Sawa, nakusikiliza. Unataka kufanya nini?
Unajua Witi, una macho mazuri sana. Kila nikiangalia macho yako kuna vitu vingi sana kwenye moyo wangu ambao natamani kukuambia.
Unamaanisha nini?
Naomba nieleze hisia zangu kwa vitendo ili uone uzito wa pendo langu.
Unataka kufanya nini? Kwa hiyo ndio kazi ambayo tumekuja kuzungumzia. Kumbe wewe ni mshenzi kiasi hichi. Na nilijua tu hamna cha kazi wala nini.
Naomba unisamehe, lakini hili ndio lilikuwa lengo langu.
Vipi, umefanikiwa?
Nimezunguka sana huko. Nimpigia simu hapatikani. Nimezunguka huko, nimeuliza kwa marafiki zake wote. Hamna alomuona.
Sijui atakuwa wapi mke wangu. Na nafikiria sio atakuwa salama pia. Maana hata ondoka yake haikuwa ondoka nzuri kama nilivyokuelezea. Kwa hiyo na wasiwasi anaweza kawa labda pengine kaenda akachukua maamuzi mabaya.
Kuhusu kuwa salama, mimi naamini atakuwa salama, hilo usijali. Lakini najua utakuwa una njaa sana. Ngoja nikakupikie basi upoze hata njaa kidogo.
Kwa mimi hapa ndani nina unga tu. Lakini huwezi ukaamini Asnati, sina hata mboga na sina hata hela mfukoni.
Usijali. Kuhusu mboga niachie mimi pia. Nataka nikupikie chakula kizuri tu cha tofauti ambacho utakula leo. Kwa usijali.
Asnati, asante. Lakini unavyoniona hapa sina hata mudi ya kula mpaka nitapomwona mke wangu hapa nyumbani. Kwa sasa nahisi akili yangu imechanganyikiwa. Hata hamu ya kula pia sina. Kwa wakati mwingine ukija nitakula.
Sawa basi, ila usiwe na mawazo kiasi hicho. Mke wako atakuwa tu salama, mimi naamini hilo. Ngoja niende, alafu baadaye nitakuja, nitakuletea hata chips basi angalau upoze njaa.
Sawa, nitashukuru.
Sasa hizi.
Unatoka wapi? Na kwa nini umetoka bila kuniaga?
Nikuage ili iweje? Au unaona ulichokifanya ni kitu kizuri sana na unahisi mimi sijaumia kwa ulichokifanya? Yaani unaenda kulewa, umetoka huko, basi sawa, leo umalize urudi nyumbani, unachukua malaya zako na kuja nao ndani. Na ulivyokosa busara sasa huna hata aibu, umeshindwa kuomba msamaha.
Naomba unijibu swali ambalo mimi nimekuuliza kwanza. Baada ya hapo utaniuliza na wewe maswali. Nataka kujua unatoka wapi.
Nimetoka kwenye mizunguko yangu, kuna lingine?
Jingine lipo. Tena hili jingine ni kubwa zaidi ya ile ambalo tuko nalo sasa hivi.
Sikia nikwambie, kwa sasa hivi mimi sipo tayari kusikiliza huo upuuzi wako. Naenda kujiandaa niende kwenye birthday ya rafiki yangu. Nikirudi utaniambia.
Hapana. Mimi nataka ukirudi usirudie tena hapa nyumbani kwangu. Uishie huko nyumbani kwenu. Na nafikiri kuanzia hapo safari yetu ya maisha baina kwangu mimi na wewe itakuwa imeishia hapo.
Wewe unamaanisha nini kusema hivyo? Kuna kitu nataka nikuulize.
Niulize.
Naondokaje kwenye hii nyumba?
Sema swali gani la kipumbavu unaloniuliza hilo? Ingia chumbani, chukua kila kilichokuwa chako, alafu uondoke. Nafikiri hapo nitakuwa nimekujibu vizuri sana. Au kuna jingine?
Nafikiri hujanielewa ni kitu gani namaanisha. Ukishanielewa, utanipa haki yangu niondoke kwenye hii nyumba. Hata mimi mwenyewe sikupendi hivyo hivyo. Sijawahi kukupenda hata siku moja na unalijua hilo. Ukishanipa haki yangu, nitaondoka.
Kwa hiyo mimi ananichukuliaje? Labda anaanzaje kuniacha kirahisi hivi? Ananiona mimi fala sana. Ila mama aliniambia ipo siku maisha yatabadilika, na leo ndo najionea, ila siwezi kukubali, lazima nipate haki yangu.